Kuwa rafiki yako.
Mtu ambaye hawezi kuwa rafiki yangu kama huyo. Mtu ambaye hawezi kuwa rafiki yangu ni mtu ambaye ni mchoyo. Yaani unajua mtu akiwa mchoyo jamani hapendezi. Kwanza kwa nini umnyime mtu? Yaani mtu mchoyo mimi hawezi kuwa rafiki yangu. Sababu naamini hatamani wewe upate. Lakini ukiwa na mtu ambaye anapata yeye na anatamani wewe upate, huyo ni rafiki mzuri. Lakini ukishakuwa mchoyo afu ukasema una rafiki, sidhani kama mimi anaweza akabond na mimi. Mimi sipendi mtu awe mchoyo. Napenda mtu ambaye sawa huna, lakini tutapeana hata maarifa ya tutapataje. Lakini sio unakuwa nacho alafu kuwa nacho sio lazima iwe pesa. Unaweza ukawa hata na connection. Mimi naweza nikawa na connection na najua mwanangu Ali. Ila humo. Najua mwanangu Ali una uwezo wa kufanya jambo fulani, alafu mimi nikakaa nalo lile jambo ni siku. Alafu nikasema wewe ni mwanangu. Huo sio. Huo hauwezi kuwa wana. Kwa hiyo mtu mchoyo mimi kiukweli hanifai hata haiko yangu.
Ukitoka out ya kitu gani huwezi kumnunulia mtu?
Kuna kununuliana mume. Kitu gani ambacho siwezi kumnunulia mtu?
Kuna watu huwa akitoka out huwa labda amnunulii mtu pombe, kuna wengine amnunulii mtu sigara, kuna wengine amnunulii mtu shisha. Wewe ni kitu gani ambacho huwezi kumnunulia mtu mkiwa mko out?
Sidhani kama nishawahi kufikiria kutokumnunulia mtu kitu. Kama nikiwa sina. Lakini mtu akini, yani najua na uwezo wa kununua. Nanunua kitu gani? Huenda kipo, lakini sidhani. Sidhani kama siwezi kumnunulia mtu kitu. Sababu tu kuna sababu. Lakini sidhani kama nitashindwa.
Message gani huwa inakuboa?
Niambie. Anakuta mtu amekutext mambo, yeye ndo kaanza, yani like mambo, mjibu poa, niambie. Au tu out of nowhere anakuja niambie. Nikwambie nini? Yaani nisemeje? Hiyo message sipendi. Mtu asinitumie. Sipendi.
Na comment gani huwa usome?
Mimi nasoma kila comment. Mimi nasoma kila comment na nikiona zimenizidia sometimes huwa najibu. Unajua kuna muda watu wanafikiri kwamba mtu ukishakuwa tu sehemu labda unaonekana mtangazaji, sijui msanii, unaimba, unaigiza, wanahisi kwamba yani una haki ya kutukana. Of course kila mtu ana haki ya kukosolewa. Yaani kumkosoa mtu wewe kosoa, lakini kumtukana mtu sijui wewe ukajifanya ndio uko mwema kuliko yeye au wewe ndio uko bora kuliko yeye, hicho kitu sio sawa. Kwa watu wengine kwenye mitandao wanahisi yani kwamba wao ni watu ambao wanapaswa au wana nafasi ya kumkosoa mtu, ya kumtukana mtu. Kwa mimi kuna muda ukinitukana nitakurudishia. Lakini kuna muda naona kabisa kwamba bwana, it's not worth it kufanya hivi. Na block to comment, nafunga comment, naachia kitu changu, kama ni video, kama ni picha iende tu hivyo bila comment za watu. Lakini sometimes yani inambidi mtu ajibu. Unaweza kukuta unasema hii huyu jamani si nilikuwa namuona yani da huyu superstar fulani kumbe naye anatukanaga. Vitu vinakuwa vimemfika hapa. Mtu anashindwa kuvumilia kwa sababu yani kuna watu napenda sana kucheka. Mimi nawachekaga. Wakifungwa wakianza kulalamika mimi nacheka.
Lakini hivi siku ukiambia sasa unatakiwa uwe kwenye football, sasa kwa mtihani
Yaani niingie hao kwamba niamie
kawa presenter wa mchezo.
siwezi. Siwezi. Mimi nadhani niliacha kupenda mpira kwa sababu mama yangu alikuwa hataki nicheze mpira. Kwa hiyo ile nayo ikanikata kabisa.
Hapo ulikuwa unajua kucheza mpira?
Mimi nilikuwa nacheza mpira wakati nipo shule ya msingi, nikaenda sekondari pale Jangwani tulikuwa tunacheza cheza mpira. Kwa hiyo mama akanikataza, wewe unacheza cheza mpira nini? Hata nilikuwa nyumbani pale kwetu mimi ni Yombo, Mgodovya kama watu wanafahamu. Watakuwa watu wanafahamu Yombo. Huko ndo nyumbani kwetu kwa mama yangu. Nilikuwa pale mtaani kwetu, marafiki zangu wengi, yani wa timu ya watoto wa kiume walikuwa wakicheza. Sasa mimi napenda sana kwenda kuangalia. Kwa hiyo wakawa wananitumia labda kama kuna mtu hayupo amepelea, mimi naingia nacheza. Umeona? Sometimes nakaa kipa pale nazugazuga na nini. Kwa hivyo. Kwa baadaye mama akaniambia unacheza cheza mpira nini? Achana na mpira. Kwa nini unacheza cheza mpira? Kwa hiyo ile nahisi nayo ilinikata toka huko, nikaona kwamba basi yani kama sichezi nafuatilia nini? Kwa hiyo sidhani kama wanaweza unajua kila mtu ana profession yake, ndio maana kuna watu wanafanya hard news, kuna watu wa entertainment, sports. Kwa hiyo sidhani kama Inaweza ikatokea kwamba waniambie labda niende sasa huko nikakae chini nisome nijue unatakiwa kufanya nini, vitu gani vinatakiwa, unatakiwa hivi. Lakini out of the blue kwamba eti fanya sport.
Lakini pia sio shabiki wa ngumi.
Ah, jamani. Mbona nimeweka sehemu mbali huko jamani? Mimi hapana, mimi napenda
Masumbwi ya kuvutia leo ukiwa na twangana bala kina Mwakinyo.
huko ndo kabisa, yani hata sijawahi kufikiria.
Hata kuangalia.
Ah, wapi. Mimi niambie mziki hapo, ndio kuna show hapo. Nitaenda hapo, nitakaa, nitaangalia show yote mwanzo mwisho. Huko mimi ndo kwangu.
Kuna ugumu gani kufanya hype pale kwenye show kama vile ambavyo unafanya umati wetu kusikilize vile unafanya kwa sababu kuzungusha kila wiki.
Ah, ugumu upo. Kwanza watu wanatakiwa kufahamu, wajue kwamba mimi ni mtangazaji, ni entertainment presenter, lakini kikubwa sana sasa hivi naenda base kwenye kuwa hype. Mimi napenda sana. Yaani unajua nilikuwa naangalia the way ambavyo Feti, Dozen, Adam wanapofanya kwenye Fiesta back in the days. Nilikuwa napenda sana. Sasa Feti kama anaweza kusimama pale akahamasisha watu fanya hivi na wakafanya, kwa mimi nishindwe. Unaona? Kwa ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda na nikikitamani kukifanya. Na nilivyopata nafasi ya kufanya, naamini sijawahi kumwangusha mtu kwenye kukifanya hivyo kitu. Lakini ugumu upo, kama ambavyo nimesema mara ya kwanza kwamba changamoto katika kila kazi ipo. Ugumu upo, unaweza kaenda mkoa ndugu yangu. Hata kama sio mkoa, hata kama hapa hapa, yani unaweza kaenda kwenye sehemu watu unawaambia jamani sogeni mbele, hawasogei. Nakumbuka kuna show moja tuliwahi kwenda kufanya Tabata. Stage iko hapa. Yani hapa kote pako wazi. Kule kuna yani watu wamekaa pembeni. Unawachukuaje wale watu walete hapa? Zilipigwa kila aina ya ngoma. Watu hawasogei.
Watu wanacheza huko huko.
Yani watu wanacheza tu pale pale. Yani wanakuona kama huyu vipi? Huyu, yani unajua kuna technique nyingi ambazo unatakiwa kuzifanya ili mtu sasa akuelewe kwamba yani kwa nini nikufuate hapo mbele. Unakuja kuniambia kitu gani? Kwa hiyo changamoto zipo. Yani ishai kutokea. Niliita mpaka nikasema jamani hii shughuli tena mimi basi. Abande mtu mwingine labda hajaipo. Kwa hiyo changamoto zipo. Kuna watu yani unajua kuna kitu yani ukigusa sehemu ndogo tu, unaona watu hapa wamejaa. Kwa hiyo yani ni wewe tu kucheza na watu, kucheza na akili yao. Unajua kabisa kwamba before hujaenda hiyo sehemu unafanya research kwanza kwamba bwana watu wanapenda muziki labda wa namna gani. Nikipiga kitu gani pale nikiongea na kwa sababu mimi mpiga muziki ni kwa mami kwa hizo kono ile. Kwa hiyo DJ sasa ndo ana ile yani ana uwezo sasa wa kusema hapa mkishinikiana na DJ one waona tenge watu na taarabu. Kwa hiyo yani ni wewe kucommunicate na DJ, lakini before kwenye hao watu wamezoea nini, nikienda eneo lile nifanye nini. Kwa hiyo ni kujua tu vitu vidogo vidogo ili kuweza, lakini changamoto za zaidi. Hicho ndo kitu ambacho
Na huo ndo kama mimi.
mimi kiukweli kujisikiliza, kujiangalia. Hasa nikiwa nafanya nimeshawahi kuambiwa mara nyingi sana kwamba bwana unatakiwa ujiangalie ili ujue unakosea wapi. Ni kweli, lakini sasa ile kujisikiliza eti hapa ndo mimi hata nikienda napiga story ananisikiliza. Na siwezi tena kuendelea. Yani naomba tunaomba basi sikiliza tu ukiwa peke yako. Mimi nisisikie kama unanisikia. Mara nyingi huwaga hata ni kale tu kidogo naona
Niliacha watu watanilaumu. Huo uhusiano au iko.
mimi kuachwa. Mimi nipo kwenye mahusiano jamani, kwa nini sio kwenye mahusiano? Nenda miaka 30 sasa hivi.
Lakini bwana umweke public.
Kwa nini nimwe?
Si watu wanaishi mjendo.